Hayo ndio nilikuwa siyataki Biteki.
Haya sawa. Cha muhimu mmependana.
Ndiyo, na yupo tayari kunioa.
Kila la heri.
Mbona kishingo upande Biteki?
Unawaza nini mzee? Sema nina kikosi kazi cha kutosha tu.
Kuna tetesi nazisikia, lakini sina uhakika nazo.
Zipi hizo?
Kuna mtu nilimpa kazi ya kufuatilia, lakini cha ajabu amenipa taarifa ambayo imenifanya nikose amani.
Ndio maana nakuuliza zipi hizo?
Joy na Asha wanataka kuoana hivi karibuni. Siwezi kukubali ndoa ipite.
Mpya sana hiyo. Unajua huyu jamaa hatutaki kumwacha endelee kupumua kabisa.
Sitaki kabisa kuingia kwenye hiyo dhambi, lakini nitahakiki ndoa ipiti.
Unatumia nini sasa mwenzetu? Huyu ni wa kutekwa tu mzee.
Niachie, kwa sababu nipo na plani dhidi yake. Ash, huwezi kunizidi ujanja.
Bibi. Sasa mimi kosa langu nini Bibi Teki? Mimi mwenyewe nimepewa tu taarifa kama wewe.
He? Kumbe ulikuwa unasikiliza mazungumzo yetu eh? Siku hizi unajibanza kusikiliza mazungumzo ya wamama.
Hapana bibi, nilikuwa tu hapo jikoni. Lakini Bi Teki, ungemwacha tu akaolewa. Maana ndo naenda kuishi na huyu mwanaume.
Joy sidhani kama amefanya maamuzi sahihi katika hili. Sikupenda kwa kweli. Hata wewe umeshindwa kumshauri.
Ah bibi, kipenda choroho ujue. Alafu John ni mtu mzima, ana maamuzi yake mwenyewe.
Ah, mimi jamani sikupenda. Mwokota makopo. Jamani.
Bibi bwana, huko mimi simo sasa hivi. Mimi ni mpenzi mtazamaji tu.
Ongea na ndugu yako alitafakari hili jambo.
Ah bibi, ni watu wazima ndo wa kuongea naye, sio mimi.
Wewe kijana, mbona usalimii?
Sikufahamu. Sasa nakusalimiaje?
Kwa hiyo kama mtu umjui, wewe usalimii, sio? Adabu za wapi hizo na mimi ni mtu mzima?
We mzee, mimi hapa kwetu, sawa? Usinipangie masharti.
Haya kijana, nimekuelewa. Mimi naitwa Anko Dagaa. Nitakuwa naishi na wewe hapa.
Kwa hiyo mnajazana tu. Mamangu kafa, mnaletana watu wengine watatu wajui.
Ni kakaangu huyu Setebe, anaitwa Dagaa.
Hata aitwe samaki hapa pamuhusu. Dada, usituletee watu wa ajabu wasee.
Mimi naweza nikaondoka kwa kakako leo jioni au kesho. Hivyo basi, huyu ndio atakaye kuangalia hapa.
Mimi mgonjwa mpaka niangalie? Sikia we dada, mimi sitaki shida tafadhali.
We mtoto wewe, unataka kuishi kwenye hili jumba lote peke yako?
Mambo vipi mzee? Fresh. Ashi, unajua mambo magumu sana. I hope nampenda Joy kwa dhati.
Sijakuelewa Di, unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba haupo kimaslahi kwa Joy. Maana maisha yako najua nje ndani.
Di, mimi Joy nampenda kwa dhati. Siko kimaslahi yoyote ya kwake.
Sawa. Unajua bibi yetu mkoloni kidogo. Kwa hiyo ndoa yenu ameitia shaka, lakini naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kwanza mimi nakutegemea wewe katika hili. Na kwa upande wangu siwezi kukuangusha Di.
Okay. Basi ngoja nikuitie bibi uzungumza naye. Lakini maswala yake unatakiwa uyajibu vizuri. Ukiumba tu.
Sawa, hakuna shida.
Lakini mtoto yuko na point zizi. Hata ungekuwa wewe usingekubali.
Asa mimi namwacha na nani huyu mtoto? Ashi mwenyewe nimemwambia, kasema nihakikishe namwacha mdogo wake na mtu.
Mimi huyu siku tatu tu nitamkuta maiti. Maana mimi najijua mwenyewe.
Wewe na uliniambia kupiga watoto sio vizuri.
Sio kwa mtoto huyu. Anakela na kutia hasira.
Ndio ujionee nikikwambia napata shida na huyu mtoto.
Nabaki. Lakini shinda narudi kwetu. Sitaki kesi za ukubwani mimi.
Shikamoo bibi.
Marahaba.
Bibi, mbona uongei sasa?
Niongee nini? Na nyewe maamuzi mmeshafanya.
Bibi, si ulitaka kuongea na Ashi? Ashi yule pale, ongea naye.
Babu, umekuja kutafuta kazi au mpenzi? Umri huo huna demu babu? Au nyumba hii imekuchanganya?
Bibi, sasa maswali gani haya? Unategemea kujibu nini?
Di, kwani naongea na wewe au Ashi? Mmeniita hapa kufanya nini sasa?
Bibi, mimi nilikuja kufanya kazi. Lakini bahati nzuri nikakutana na Joy nikampenda. Na ndio maana nataka kumuoa.
Babu, mwanamke unajua nataka matunzo. Hivyo wewe unao huo uwezo wa kumtunza?
Kwanza unakaa wapi? Au unataka ukishamuoa sasa na wewe unategemea kuja kuishi hapa? Huna majibu sio? Haya di. Mimi sina maswali tena. Majibu ninayo tayari.
Sawa bibi. Kwa hiyo unasemaje kuhusu Ashi?
Mimi sio muolewaji. Ashi, hebu nenda kanitengenezee juisi.
Bibi, Ashi sio mfanyakazi tena, mheshimu basi.
Mimi namtambua kuwa ni msaidizi wangu. Ashi, dakika 5 nahitaji juisi.
Sikia, kuna mchezo mchafu unaendelea humu ndani. Alafu mimi nakutegemea wewe tu.
Kuna nini kwani?
Sikia, nimesoma mchezo. Hawa machalio wanataka kunitapeli na mimi sipo tayari kabisa.
Kina nani? Ni huyu Zizi au?
Sio peke yake, kaja na mbaba mmoja hivi. Yaani hata siwaelewi. Yaani naona hawana mpango mzuri kabisa.
Aha, kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje hapa?
Sikia, wewe kaa hapa kama vipi, ili unisaidie, maana mimi mwenyewe hata siwezi kiukweli.
Basi haina noma, we chafu yangu, mimi siwezi kukutupa.
Ila tusiwe wanyonge, inabidi tukaze yani. Maana
Oya, niamini damu yangu, si unanijua wewe mwenyewe.
Mbona mapema? Kulikoni?
Familia ya moto sana ile.
Ndio kupambana nayo, usiwe lelelele.
Yaani natamani ungemuona yule bibi, ungeelewa nini namaanisha.
Kwa hiyo mke umepewa au vipi?
Wamekubali, lakini bibi wa moto sana huyo.
Wewe umuoi bibi yake Joy, unamuoa Joy. Nisikilize wewe. Pale fata pesa, sepa.
Sawa. Ila nawaza kumkataa Zizi. Nataka kuchange namba sasa.
Kwa nini?
Siwezi kuwatumikia wote kiukweli. Kwa hiyo namtema Zizi, naangalia maisha yangu.
Umekuwa sasa. Na huyu ndio Hashi ninayemjua. Twende kazi sasa.
Sorry Zizi.
Shikamoo baba.
Marhaba. Boko, nina sharti moja na wewe ili nikupe nafasi unayotaka.
Nakusikiliza mzee wangu.
Tafuta mke uoe. Hapo mimi na wewe tutaongea lugha moja.
Lakini baba, mimi sina imani tena na wanawake. Kwa hayo yote yaliyotokea, kwa kweli mzee wangu, mimi hapana.
Sikia Boko mwanangu, wanawake wote hawafanani. Umenielewa? Wewe na Lina mlikutana wote vichwa vyenu vibovu, ndio maana ikawa hivyo.
Lakini mzee wangu, kwani usiniamini hata japo kwa mwezi mmoja tu?
Hilo ndilo sharti langu, kama unataka nafasi ya mimi kukuamini tena. Vipi? Sharti ni gumu?
Hapana baba, sharti sio gumu.
Kaa ufikirie.
Samahani sana. Najua nimekukosea lakini sina jinsi. Ugumu wa maisha umefanya nikusaliti Zizi. Sina namna mwenzio. Nahitaji kufika na mimi katika maisha.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie.
Hujaondoka bado? Unafika usiku?
Makubwa haya. Lisaa sasa Ashi hapatikani.
Ukute mtandao ndugu yangu.
Sio kweli. Mtandao lisaa sasa.
Pole. Usije ukawa umeacha kwenye mataa. Ama mimi nitacheka sana.
Kumbe kaka wewe ni mtu mzima ovyo eh? Sasa utacheka nini?
Acha kujipotezea muda Zizi. Shauri zako.
Kaka, niache sawa? Na hapa pakikushinda wewe sepa. Mimi na majanga, wewe ndio kwanza unachochea.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio.
Kaka kanihadithia mambo ya Biteki.
Ameshakuwa mtu mzima yule. Itabidi tumuelewe tu.
Asante my love kwa uelewa, maana nilikuwa na wasiwasi.
Usijali bana. Unajua cha muhimu mimi na yeye kupendana tu inatosha.
Twende basi mahali fulani tukabadili mazingira.
Hapana, mimi nahisi hapa hapa panatosha kwa sababu siko sawa.
Mambo ya Biteki, najua unamtetea.
Sipo huko mpenzi. Natamani unielewe na uniamini. Naomba basi nilale walau 30 minutes, nikiamka nitakuwa sawa.
Sawa mpenzi, baadaye basi. Wewe pumzika.
Hapo.
Nikusaidie nini?
Nina shida na Joy.
Joy yupo na mpenzi wake. Wapo kwenye maandalizi ya harusi.
D, mimi ndo mpenzi halali wa Joy eti.
Sasa mbona upo naye? Au ni mpenzi mtazamaji tu?
Hebu acha kunizingua bwana D bwana. Mimi tunastahili kumuoa Joy, lakini sio jamaa ambaye anafuata utajiri tu ndani.
Sikia, mimi mapenzi ya dadangu hayanihusu kabisa.
D, wewe ni mwanaume mwenzangu ujue. Basi mjaribu kuongea hata na Joy kurudisha penzi langu. Nampenda eti.
Hivyo uelewe Kiswahili au? Ondoka haraka sana hapa kabla sijatumia nguvu kuondoa.
Zizi, mimi ndo mwanaume wako wa kweli. Nimesikia zogo huko kwa jamaa yako kazima simu.
Dafa, hebu niache nenda, sawa? Mwanaume gani unayetegemea hifadhi kwangu?
Nimebadilika lakini kwa sasa nafanya kazi.
Uowizi au? Dafa, we ni zilipendwa kwangu. Niache. Fanya mambo yako.
Haya, ila mimi nilikuwa nataka nikupe second chance.
Mimi au wewe wakupewa hiyo second chance?
Zizi, mpenzi wangu, acha maneno, turudi kwetu.
Urudi na nani Dafa?
Acha kunitoa katika mudi. Nani kakuita kwanza hapa? Hebu nenda huko.